Kila binadamu katika dunia hii ana ndoto ya kuwa mtu fulani. Kuna ambaye hutamani kuwa mwalimu, mwanajeshi, daktari, mhandisi na fani nyingine mbalimbali. Hivyo kupitia ndoto kuna baadhi ya watu hupata karama ya kuwa na vipaji kupitia ndoto hizo, na hivyo kuanza kugundua vitu kadha wa kadha wakiwa katika umri mdogo. Mapema wiki hii kuna video imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha kijana wa umri wa miaka 13 akionyesha kipaji kwa kujenga miji yenye barabara na madaraja ya kisasa na ndoto ya kuwa mhandisi mkubwa nchini hapo baadaye. Ubunifu wa mtoto huyu unamsukuma Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega kutuma wataalamu wake kwenda Kibaigwa mkoani Dodoma kuzungumza na kijana huyu ili kutimiza ndoto zake.
Naitwa Rizwani Martini Asheri, nimetokea Kibaigwa na umri wa miaka 13.
Huyu kijana wangu ni kijana wa sita. Alianza chekechea hapa Kibaigwa shule ya Karume, kamaliza chekechea kaingia darasa la kwanza, akaja darasa la pili, la tatu. Kwenye mtihani wa taifa darasa la nne ndo akafeli.
Kufeli darasa la 4, mwalimu akaniambia sijui anataka anipeleke darasa la 3.
Kamhoji mwalimu maswali, sasa kwa sababu anafeli sana, inawezekana ikawa mtoro. Walimu wanauliza sema huyu mwanao ni mtoro, anachelewa michezo, muda darasani anakuwa hayupo, mfuatilie. Ndo nikaa namfuatilia, baadaye kaja kugundua asipoenda shuleni anaenda kucheza mtanana huko, anatengeneza mabarabara, kuna watu wanatengeneza madaraja, anashinda huko na mwenzie mmoja hivi.
Nikienda shule walimu wanasema sijui nimechelewa, wanaanza kunipiga hadi akili imehama.
Ake kuanzia hapo mimi nikaa nakusanya maguleda yake, magari yake, matipa kayajaza hapa kwenye barabara. Nakusanya na rundika pale na yachoma. Akija mtoto analia. Analia ananifuata hata chakula hali. Sasa mimi si hasira, unajua wazazi. Hutaki kwenda shuleni kwa ajili ya haya magari. Mpaka nikamwita mwalimu akiniangalia, huyu mtoto mbona sasa shule hataki, anang'ang'ania hapa? Akasema hapa inatakiwa asome na hapa hapa kweli. Wewe mtie nguvu, mtie moyo, usimkatishe tamaa wala usimchape.
Nikienda kurusha katuni na angalia hii barabara imepita wapi, au kwenye nandia kwenye taarifa habari. Angaliaga barabara pale Dodoma pale Kariakoo, mtaa wa Sumbawanga ulivyokaa barabara. Naonaga hadi lile barabara lile la nandia la Magufuli, daraja lile pale. Ndo lile pale.
Maana nachogundua kuwa katoka kule anakuja na vikokoto kokoto vijiwe jiwe kaokota okota. Akakuja kutengenezea lami yake hapo. Mara naomba mama 500, nampa 500, naenda kununua kigari. Anakuja anatengeneza, mama naomba 500 ingine. Naenda kununua sambusa si nini, nampa. Naona anakuja na simenti, mara anatengeneza daraja. Mama njoo uone, njoo uone mama nilichokifanya.
Yaani hizi barabara hizi yaani natumia tu dakika kama 23 hivi. Kuna barabara zingine yani zimekamilika. Mvua ikinyesha madaraja natengenezaga, mvua inanyesha maji yanapita chini kwenye daraja, magari yanakuwa tu yanasimama barabarani. Kuna siku zingine nikaka tochi usiku barabarani, yani vyote vinawaka tochi, lakini sasa hivi mvua ilionyeshea baba, yani vitochi vile vikaribika.
Nimtembelea dadangu hapa asubuhi, akaniambia kwamba mjomba wako yuko anahangaika hapa, kaacha mambo ya shule, anahangaika tu hapa, anazubazubaa nyumbani, mchukue uwe naye gereji. Baada ya kuzunguka huku nakuja kumkuta mjomba yuko bize na mambo yake. Kuna kitu kiliniingia akilini, hii shughuli anayoifanya mbona sio ya kawaida? Basi hata hivyo nikachukua video, yani bila hata kutegemea, yani kwamba nilivutiwa ile kazi aliyokuwa anaifanya, nikajikuta nimeichukua ile kazi. Na nilivyotoka hapa, cha kwanza nikaiweka kwenye akaunti yangu ya TikTok. Umeelewa? Nikaiweka na simu ikawa haina chaji, kazima.
Natamani yani serikali inisomeshe, inisaidie niwe engineer mkubwa hapa Tanzania, nitengeneze barabara za vijijini, Tanzania iwe kama Ulaya.
Kwa historia huyu kijana ni mtu ambaye anayependa kujishughulisha. Anatoka mahali hapa mara nyingi anakuwa yuko kwenye daraja katika hatua fulani ya kuangalia wakandarasi. Kwa hiyo anapokwenda kule anapata kitu anakuja kufanya. Kwa hiyo ni wachache sana katika taifa letu watu wenye vipaji vya namna hii hapa.
Naomba serikali nisaidie ili mwanangu aweze kutimiza ndoto zake. Inawezekana hicho ndio kipaji chake. Kama kuna wadau wengine basi waweze kunisaidia niweze kufight maisha ya mwanangu.